Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatimaye tumehakiki wameitika, na sisi huu ni msafara ambao moja kwa moja tunaendelea ama tunakwenda kule ambako sisi tumehakiki kisha wameitika. Nikwambie tu kwamba tunaenda sehemu ambazo zimealikwa, wamepewa mwaliko maalum ambao moja kwa moja katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tadhkira Kanzu. Hapa nilipo ni mjengoni kabisa ambako tarehe 25 Oktoba sasa ni siku ambayo inakwenda katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku wa silence, usiku wa kimya, usiku ambao utajieleza mambo mengi, usiku ambao tutapata surprise kibao, yani kibao tunasema tumehakiki wameitika. Twende sambamba na mimi. Nini ambacho unataka kujua? Nini ambacho unatamani kukielewa zaidi katika usemi huu tumehakiki wameitika? Asante.
Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombe nini kwa Taha kama sio utetezi? Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombe nini kwa Taha?
Naam, mara baada tu ya kukwambia kwamba tumehakiki wameitika, madrasa gani? Twende sambamba na mimi alafu utajua nani ambaye tumemhakiki alafu pia ameitikia katika jambo kubwa la silence, siku ya silence ambayo Oktoba 25 pale Tadhkira Madrasa Yombo. Tumehakiki wameitika. Twende sambamba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu wote mnaoniangalia hivi sasa katika channel yetu hii pendwa kabisa ya Swiratwa Online TV. Mimi kwa majina naitwa Maalim Juma Muhammad Ahmed Mayugwa, almaarufu Maalim Juma Mayugwa. Nipo hapa nikiwa kama ni mwenyekiti wa walimu mkoa wa Dar es Salaam. Nipo hapa kuthibitisha kwanza mimi binafsi insha Allah birahmatillahi tarehe 25 ya mwezi wa 10 2025 nitahudhuri katika hadhara ya Madrasat Tadhkira pale Yombo. Waislamu wote tunaomba muhudhurie. Madrasa zote tunazialika. Mimi mwenyekiti wenu na kualikeni wote ndani na nje ya Dar es Salaam pia tunawaalika, kwa sababu usiku huu umepewa jina maalum, usiku wa kimya. Ukimya umezungumzwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifia sana watu wa kimya, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye hakuliacha hivi hivi. Imamu Ali naye aliwahi kusema, akasema kama malipo ya mtu mwenye kuzungumza ni fedha, basi malipo ya mwenye kunyamaza ni dhahabu. Kama ikiwa mzungumzaji anastahili kulipwa fedha kwa maana silver, basi mwenye kunyamaza anastahili kulipwa dhahabu, kwa sababu kunyamaza ni zaidi ya kila kitu. Mtume naye Muhammad sallam akasema man samata naja, lakini hakuishia hapo. Alisema Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qulil haq au liyasmut, sema ambalo ni la kweli la haki lenye kumpendeza Mungu au nyamaza. Basi sote tunatakiwa tuhudhuri katika usiku huu wa kimya, tukasikilize na tukafuate na tukashiriki katika kumuadhimisha na kumtukuza Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamehakiki na sisi tumeitika. Tukutane tarehe 25 inshallah Yombo.
Kwa majina nafahamika kama Sheikh Juma Mbwana Mtaimbo, Assistant Director wa Islah Tanzania. Nachukua fursa hii kuwatangazia wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Islah Tanzania, Islah Madrasa Tutakuwepo katika usiku wa silence pale Tadhkira tarehe 25 Oktoba 2025. Wametualika na sisi tumeitika. Kama darasa tumeitika na tutakuwepo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sultani bin Suleimani, msemaji na afisa habari wa Madrasatul Ghazali Islamic Center iliyopo Magomeni, Dar es Salaam, Tanzania. Nipo hapa kuwafahamisha wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, timu nzima ya Al-Ghazali Islamic Center itakuwepo katika viwanja vya Tadhkira Kanzu siku ya Jumamosi ya tarehe 25 Oktoba. Hivyo basi, mpenzi wa Twari, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hupaswi kukosa, hupaswi kujutia usiku huu, kwani kuna mengi tumeandaa kwenu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwaburudisha wapenzi wa El Ghazali Islamic Center. Hivyo basi, shime alaikum, ni waombe wake kwa waume tusogee katika usiku huu wa silence, siku wa kimya, kwani tumeambiwa katika hadithi pamoja na Qur'ani, mwenye kunyamaza hakika amefaulu. Wanatadhkira wanasema twende na kimya kimya, kimya hiki kitakuwa na mshindo. Wana Ghazali na sisi tunasema tutakuja kimya kimya, lakini kwa mshindo uliokuwa mkubwa. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Nathibitisha kuwepo katika shughuli ya Tadhkira Madrasa siku ya tarehe 25. Sisi kama Takrima Madrasa tutakuwepo katika hadhara hii ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunawakaribisha wote Waislamu mkaribie katika hii hadhara ya mtume. Tumethibikisha sisi Takrima kuwepo katika hii hadhara, mashabiki wote siku ya tarehe 25 bila kusahau, insha Allah, karibuni sana. Wamehakiki, tumeitika.
Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombe nini kwa Taha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bin Saidi, ni afisa habari na msemaji wa Madrasa Tawasal bin Jalala. Niko hapa kwa ajili ya kuwatambulisha Waislamu wote baada ya kupokea mwaliko kutoka Madrasatu Tadhkira iliyoko Yombo. Bana, tunakaribisha siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Wapi? Ni Tadhkira Yombo. Aisee, karibuni sana ndugu zangu Waislamu wote tunawakaribisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Uongozi wa madrasa Tawassal, sisi kama Tawassal ambao tupo Mtoni Bustani tunathibitisha kuwepo kwenye jambo la tadhkira siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 ambao ni sana Jumamosi hii. Tunathibitisha kuwepo kwenye shughuli hiyo na tunawaomba mje kwa wingi sana, kwa sababu ninaamini burudani zitakuwepo, shughuli itakuwa nzuri, mashehe mbalimbali wamehakiki na sisi tumeitika. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa jina naitwa Muhammad Ismail Muhammad, ni shekhe wa kata ya Chamazi, lakini pia ni kiongozi katika Madrasati Najim iliyopo Mbagala Sabasaba kwa Mpili. Ndugu zangu, Mtume Muhammad ametufundisha kuwa ajib liman daaka, muitikie yule anayekualika, anayekuita. Tarehe 25 ya mwezi huu wa 10 kutakuwa na jambo kubwa litakalofanyika katika viwanja vya Madrasa Tadhkira pale Yombo kwa Limboa. Usiku huu ni usiku muhimu kweli kweli. Tunaalikwa Waislamu wote kwa ujumla wetu tuweze kuhudhuria katika uwanja huo kwa ajili ya kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nathibitisha Najim Madrasa na wao watakuwepo katika viwanja hivyo. Karibuni, karibuni, karibuni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mpenzi mtazamaji ambaye umefuatilia kuanzia mwanzo ambapo sisi tulikuambia kwamba tupo katika siku muhimu kabisa, kalenda ile ambayo Tarehe 25 Oktoba hii ambayo moja kwa moja usiku wa silence pale Tazkira Yombo pale ambako wote tutakutana pale kwa ajili ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa Madrasatu Islah pale ambako moja kwa moja umesikia kile ambacho kimezungumzwa kutoka kwa viongozi mbalimbali, ambapo lakini pia tukaenda Ghazali Madrasa kutokea pale Magomeni, naye msemaji amezungumza. Tukafika pia moja kwa moja Madrasa Tawasal bil Jalala ambako pia naye amezungumza, lakini bila kusahau kutokea viongozi wenye hikma na busara kutokea pale Takrima Madrasa, naye tumewasikia kile ambacho wamezungumza. Lakini pia kutokea Madrasa Najim naye amezungumza, Sheikh wa kata pale wa Chamanzi. Mengi pia amewalika Waislamu. Nikwambie tu tumehakiki wameitika. Nini ambacho tunategemea kukiona katika usiku wa silence? Bado tulia hapo hapo, sisi ndo kwanza tumeanza na hili. Langu jina ndi Director Vasha, nyuma ya kamera Sindeko, ambaye moja kwa moja anatung'arisha kuanzia mwanzo wa matukio.